I think baada ya muda mrefu sana, muda mrefu mno, tunakuja United, tumekuja Old Trafford tukiwa wanyonge sana. Wanyonge mno.
Kunya amekuwa mtu wa maana kabisa. Amesasubiri kwanza goli hilo. Sesko! What the fuck? What?
Hawezi kushangaa kinachotokea bila unamshangaa Sesko kwa nini anakosa goli, lakini jinsi ambavyo goli lilikuwa linatengenezwa.
Yapo. Benjamin Sesko!
Okay.
2-2 dakika 13.
Of course goli ambayo tumefungwa ni aina ya magoli ambayo tumekuwa tukiruhusu sana msimu huu. Unaangalia Of course pale huwezi kumlaumu kipa kwa sababu angalia safu nzima ya ulinzi ilikuwa imejiseti upande gani mpaka ile pasi inapigwa nyuma, mtu anakimbia nyuma ya migongo ya defenders.
Kipa wako pia au? Kwa sababu ile pasi ya Mbeumo mtu alisogea acha space kabisa, yes.
Yes. Imekata mistari ya watu wangapi pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni magoli ambayo tumekuwa tukifungwa msimu huu kutokana na kushindwa kufanya pressing pale ambapo tunakuwa hatuna mpira.
Yeah.
Kabisa. Nafikiri pia na mfumo ambao Liverpool amekuja nao wa 4-2-3-1, sawa?
Yes.
Manchester United ana midfielders wazuri sana katika namna ya kupiga pass, sawa, namna ya kufungua defenders line, ndio eh?
Bonge moja la pasi kutoka kwa. Oya, kumbe tuna assist au? Ah, imekataliwa assist yetu.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema pale Dr. pia kwamba bado Liverpool anapaswa kuwa makini zaidi katika defensive line sana, kwa sababu wanaruhusu midfielders wa
Oya, ni assist au?
Of course, yeah.
ona Bruno anapiga kichwa,
Oya, Bruno kanyima assist mara mbili ujue pale.
Haiwezi kuwa assist imegeuka, haiwezi kuwa assist tena kwa sababu mpira umeshaguswa na kipa ndio ukamgonga Sesko ukaingia.
Kanyima assist mbili pale kwanza ujue. Hapo karudi ni kama second ball, si ndio?
Yeah. Haiwezi kuwa assist.
golikipa ameshacheza ule mpira, kwa
Yeah,
Yeah.
obvious alivunja ile assist ile.
imeua assist, yes.
Striker la loko limefunga striker la loko. Jana kwenye combination ya kikosi mimi nisema Ekitike ni bora kuliko Sesko. Mimi ni Manchester lakini bado naamini Ekitike ni bora kuliko Sesko.
Of course ni aina ya washambuliaji ambao hawatofautiani sana kwenye sifa zao, ingawa ukimwangalia mtu kama Hugo Ekitike kwa namna ambavyo anacheza ni aina fulani ya mshambuliaji ambaye anafanya zile link up plays nyingi sana kuliko Sesko.
Yeah, lakini pia ni mwepesi zaidi kuliko Sesko.
Na ni mwepesi kuliko Sesko na ana kasi pia kuliko Sesko.
Yeah, na kasi zaidi.
Yeah.